La Bwana wa majeshi. Haleluya. Sijaja Itigi kuja kutangaza chochote, ila Yesu amenifanya nifike Itigi kumtangaza. Haleluya. Nimekuja Itigi kumtangaza Yesu. Rabashaka. Nimekuja Itigi kumtangaza mwanaume Yesu. Nimekuja kumtangaza Yesu. Nimekuja kumtangaza Yesu. Haleluya. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kwamba tumekuja kumtangaza mwanaume Yesu. Yaani hakuna kingine chochote. Hatujaja kuuza sura zetu wala kutafuta wachumba Itigi, ila tumekuja kumtangaza mchumba mzuri ambaye ni Yesu wa Nazareti. Yesu, Yesu, Yesu. Ay, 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 ay. Yesu wa Nazareti ametufanya tuingie Itigi, ametufanya tuache vyote. Rabashakarabosa. Ametufanya tuache kwenda likizo kuwasalimia wazazi wetu, tuje kumtangaza mwanaume Yesu. Haleluya. Huyu mwanaume nampenda. Haleluya. Ni binti mdogo, ninaitwa Leah Mponi. Haleluya. Nimelibeba kusudi la Bwana. Ni mgogo aliyeokoka kweli kweli. Haleluya. Rabashakarabosa. Dodoma ndiko nyumbani kwetu. Nimetoka Dodoma kuja kumtangaza Yesu Kristo. Ayayaya, nimekuja kumtangaza Yesu. Ninasema hivi, nimekuja kumtangaza mwanaume, mwanaume, mwanaume. Rabashaka, rabashika, rabashaka. Yesu, Yesu wa Nazareti. Haleluya. Ninaomba unisomee kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 29 mpaka wa 30. Karibu.
Kitabu cha Yeremia sura ya 31 na ule mstari wa 29 hadi ule wa 30. Neno la Mungu linasema, siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na maneno ya watoto wao wametiwa ganzi. Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, maneno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Haleluya. Nisomee tena Mika sura ya 6 mstari wa 9.
Kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 9. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza.
Haleluya. Nisomee Galatia sura ya 6 mstari wa 5.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5 inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Amen.
Haleluya. Somo langu linasema ya kwamba kila alaye zabibu kali atakufa. Kila alaye zabibu kali atakufa. Haleluya. Zabibu imefananishwa na kama tunda, kama matunda mengine. Lakini kwa nini ni zabibu kali? Ni kwa sababu hiyo ni dhambi, sio zabibu kali tena. Haleluya. Kila afanyaye dhambi atakufa. Haleluya. Ni wakati wa kuambia ukweli watu wa kwamba wajue kwamba utakapotenda dhambi utakufa. Hatujaje kukubembeleza ya kwamba ndugu yangu tukitenda dhambi eti ya kwamba utasamehewa. Hapana. Ukitenda dhambi usipokaa na kutubu na kumtafuta Bwana, hakika utakufa. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba utakapokula zabibu kali, meno yako yatatiwa ganzi. Sio meno, bali uhai wako na nafsi yako itatiwa ganzi. Itakapotiwa ganzi haitafanya kazi tena. Itakapokuwa ifanye kazi tena, wewe utakuwa umekufa. Ramasekerebosa. Utakuwa umekufa ni kwa sababu umetenda dhambi. Kwa sababu Yako. Haleluya. Bwana analia kwa ajili yako. Nipaze sauti namna gani? Natamani Roho Mtakatifu afanye operation kwenye fahamu zako. Uelewe Bwana ya kwamba analia kwa ajili yako. Analia kwa ajili yako. Ayayayaya. Analia kwa ajili yako. Analia kwa ajili yako. Ewe binti, Mungu analia kwa ajili yako. Ewe kijana mzuri, unapovuta bangi, Bwana analia akikutazama. Bwana analia kwa ajili yako. Analia. Remosha karababosa. Analia, analia kwa ajili yako. Hebu geuka mtazame Bwana. Yeremia sura ya 31 mstari wa 29 anasema ya kwamba zile siku hatasema tena ya kwamba baba mtu alifanya dhambi alafu ule mshahara wa dhambi akapewa mtoto. Haiwezi kutokea. Haleluya. Galatia sura ya 6 mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba kwa maana kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Hakika furushi lako litakuwa na kwako, wala hatapewa mtu mwingine. Kuna siku itafika hesabu zako utapewa. Utapewa, utapewa sawasawa na matendo yako. Utapewa, utahesabiwa uovu wako. Sikiliza nikwambie. Wakina mama mko wapi? Pungeni mkono, tupungiane mikono. Tupungiane mikono wakina mama. Mshangilie Bwana kwa kuwa Bwana amewapenda. Shangilieni Bwana, shangilieni tena. Nisikilize. Hakuna mama hata mmoja ambaye anapenda kuona mwanaye akipotea. Hakuna, hayupo. Hakuna mama hata mmoja ambaye aliwahi kwenda leba akauona ule uchungu, alafu akaona binti yake akipotea akawa anacheka na furahi. Hiyo haipo. Nasema hivi, haipo. Binti yako akawa anatenda dhambi, anafanya matendo maovu, hata ukipita mtaani unaambiwa, umemwona binti yako bwana, binti fulani bwana anasumbua sana vijana wa hapa. Hakuna mama ambaye anakubali hilo jambo. Sikiliza nikwambie, mimi sio mama, ila najua ya kwamba hakuna mama ambaye yuko tayari kuona binti yake akipotea. Ramasha karabosa. Hakuna mama ambaye anakubali kuona binti yake au kijana wake akipotea au kuona mwanaye akionewa. Hayupo. Nasema hivi, hayupo. Aha. Sasa huo mfano umefananishwa na Mungu. Mungu hapendi kuona wewe ukifanya uovu. Hapendi, hapendi. Anajitahidi kukurudisha, na ndio maana ametutuma Itigi tuje tukurudishe. Urudi kwenye njia ya Bwana. Urudi. Rabasha karabasa. Anatamani urudi. Anatamani urudi. Sikiliza, hata ufanye moyo wako kuwa mgumu, Mungu anatamani kuona ukirudi. Sikiliza nikwambie, anatamani kuona ukirudi, ukikaa kwenye mstari. Haleluya. Na Mungu akitazama, mtu mmoja alisema hivi, ukipewa nyumba, umejenga nyumba yako nzuri, ukaweka wapangaji, anaweza akafanya chochote kile kwa sababu hajui gharama iliyotumika kutengeneza ile nyumba. Haleluya. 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 Narudia tena. Umejenga nyumba ukawaweka wapangaji, mpito nyumba. Ayayaya. Haleluya. Sasa huo mfano umefananishwa na Yesu. Mwanadamu alipomwasi Mungu, Yesu akarudi duniani, akaja kuitengeneza nyumba ambaye ni mimi na wewe, akatutengeneza ili tuwe watoto.
Kerebosha leketaria masaka anakulilia Itigi, anakulilia Itigi. Hebu geuka, mtazame Bwana, hebu geuka, geuka tena, muangalie Bwana wa majeshi, maana analia kwa ajili yako, analia kwa ajili yako Itigi. Ramasekerebosa, umefanya dhambi sasa yatosha. Bwana anakupenda, ndio maana analia. Haleluya. Bwana anakupenda, ndio maana analia kwa ajili yako. Oh, hakuna mtu ambaye yuko tayari kudondosha chozi kama hajakupenda. Hayupo. Siwezi kudondosha chozi lolote kama sijakupenda, ila Bwana amekupenda. Itigi upeo amekupenda mno, ndio maana analia kwa ajili yako. Ndio maana akasema, vijana wangu wazuri, wanafunzi wa St. John's, ninawatuma mwende Itigi, peleke habari zangu, mniambie kwamba Itigi umetenda dhambi, sasa yatosha, geuka mwangalie Bwana. Aha, sikiliza nikwambie, ni saa ya wokovu imefika. Saa ya wokovu imefika. Saa ya wokovu imefika. Dhambi uliyoitenda sasa yatosha. Inabidi tu ifike wakati wewe mwenyewe uamue useme hivi, yatosha kutenda dhambi, yatosha. Hata sisi ilipofika wakati nikasema, Lea, kutenda dhambi sasa yatosha. Sasa ninageuka, niwe binti mzuri, nimtumikie Bwana, Bwana wa majeshi. Ifike wakati ugeuke, umwangalie Bwana, umwangalie Bwana, umwangalie Bwana. Wakati umefika wa kusema sasa inatosha. Kata shauri, sema ya kwamba sasa inatosha. Haleluya. Ifike wakati useme hivi, sasa inatosha, sasa inatosha. Haleluya, haleluya. Ifike wakati kijana aseme hivi, natamani kuwa kama vijana hawa wazuri. Kwani wewe ukiniona hapa unaniona nimepungukiwa chochote? I say, yani kuna mtu akiniangalia nafikiri nimechizika. Mimi sijachizika Bwana, ziko fresh. Alafu nipo kwa Bwana sijapungukiwa chochote. Sijapungukiwa na chochote. Yaani niko kamili. Alafu niko na mwanaume Yesu, mzee wa siku. Shangilie Bwana. Shangilie Yesu. Rabase, reboshaka. Niko kamili. Sihitaji chochote. Ila mwanaume Yesu anajitosheleza. Ananipa vyote Bwana. Kwa Yesu hakuna umasikini. Bwana alipolia akasema, Bwana akasema, Lea, ninakutaka uwe mtumishi wangu, ninakutaka uende Itigi ukanitangaze. Nikasema, Baba, wewe, mimi na wewe ni wapenzi, lazima niende nikufurahishe baba yangu. Nikasema nitaenda, kama ni kwenda Itigi kwangu sio shida. Nitaenda Bwana, nitaenda nikutangaze, nitaenda mataifa yakujue, nitaenda Itigi ikujue. Hey, unajua ratiba Mungu alishaiweka. Ninaomba geuka umwangalie Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Najua ya kwamba dhambi inakusumbua, ila sio wewe, na wala sikuhukumu. Sio wewe, ila mpangaji. Sasa ili ukae salama, inabidi useme mpangaji na kufukuza. Mimi sipungukiwi na chochote,